Na waandishi wa habari kwa maandalizi ya mchezo wa kesho. Kama mwalimu, mmejiandaje kwenda kuwakabili Singida Fountain Gate wakiwa nyumbani kwao?
Kwanza naomba kushukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na usafiri mwema sana tukitokea pale Mbeya through Dodoma, kisha tukafika Singida. Tumefika hapa Singida, tunashukuru makaribisho yamekuwa mazuri, na of course kwa preparation yetu ya mechi yetu na Singida pale kesho. Kwa wakati huu mimi kama kocha tumejipanga na team. Of course ni wiki langu la nne kwa na team ambao tunazidi kujifunza zaidi. Of course normally kama kocha unaangalia teams at least kama sasa hivi tumekuwa katika zile mechi mbili, tunaenda ya tatu kesho against Singida, so inamaanisha team inaendelea ikigrow. Kuna zile mbinu ambazo tunajaribu kuleta katika ile tunasema training methods, vijana wanaendelea kuelewa zaidi na inanipea motisha, motivation kubwa sana juu ukiangalia pale kidogo tulitoka Tanzania Prison, niliona at least kuna good balance katika mechi yetu, na of course tuna understand that kwa football kuna wakati mwingine hauwezi control the entire game. Kuna wakati ile utakuwa na moments ile tunasema kuna ile uwezo wa kufanya vizuri zaidi, na kuna pia vile vile nafasi mpinzani pia atapata. So hizo zile mafunzo ambayo tunaendelea kuleta katika timu letu na vijana wanaendelea kurespond vizuri sana. So hiyo ndio ile jambo ambalo nazidi kulifanyia kazi. So kwa mpangilio ambao tuko nao leo, wachezaji wote wako tayari katika kuchaguliwa katika mechi ya kesho, ili hali bado tuko na ile mazoezi ya mwisho ambalo tunaliita recovery au pre-match training or recovery training. So hiyo itanipea picha nzuri zaidi kwa uwezo wao katika mechi ya kesho. Of course kesho tunajua tunapatana na Singida ambao ni timu ambayo at least wako na ile international experience, unajua wamecheza pale katika ile continental. Na number two, of course ukiwaangalia zaidi ni timu ambayo inacheza very very direct, extremely direct. So tunajua tuna face team ambayo inacheza fast attack. So sisi wenyewe kama team tutajaribu kuangalia katika uwezo ambao wako nao, tujaribu kuleta uwezo wetu, then ndio tuweze kuwa na mechi nzuri zaidi in equal measures. So hii ndio ile mpangilio ambao tunaangalia kama team, na mimi kama kocha vile vile ningependa kusema kuwa tunajivunia kama Coastal Union, tuko na vijana wetu wawili wachanga ikiongozwa na Lawi na Bakari ambao tutawakosa katika mechi hii kwa sababu wanaturepresent katika ile under 18 CECAFA Championship pale Kenya, Kakamega na Kisumu. So tutamiss our players, ni very key players kwa kwetu, lakini vile vile inapea wachezaji ambao niko nao fursa ya kuendelea kuonyesha talanta zao. Mimi kama kocha niko na matumaini kuwa wale wachezaji ambao niko nao, kila mchezaji ako na uwezo ya kuweza kucheza mechi ya kesho. Asante.
Karibu tuzungumze na waandishi wa habari kwa kuhusiana na mchezo ama maandalizi ya mchezo wa kesho. Mmejiandaje kwenda kuwakabili Singida Big Stars kwenye mchezo wa kesho nyinyi mkiwa ugenini?
Shukrani ndugu mwandishi. Mimi kama mwakilishi wa Coastal Union, cha kwanza napenda kushukuru Mungu, tumesafiri kutoka Mbeya mpaka Singida salama salimini, tunashukuru. Kimchezo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili kukabiliana na Singida hapo kesho. Inshallah tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo mazuri. Ni kweli mashabiki wetu wamekuwa wakitusapoti kila siku popote tulipo, popote tunapokwenda. Kikubwa ni watoe wasiwasi mashabiki wa Coastal Union na Wanatanga kiujumla. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na dua zao mara nyingi wao zinafanya sisi tuweze kufanikiwa katika michezo yetu. Basi wasiache kutuombea hata kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida, na tuna imani inshallah kunako majaliwa tutapata pointi tatu.